Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na kitu hapa ambacho wataalamu wa mambo bwana, siku ya jana waliweza kukiona kutoka kwa mwanadada Zari Boss Lady pamoja na watoto wake.
Mm. Sawa sawa.
Siku za nyuma kidogo kupitia kipindi cha ICU cha kwake Juma Lokole, Mtimkavu, kamanda Mtimkavu Sudi nani Kwisa, lakini na Maimartha kupitia DSTV walikuwa bwana wana section yao kwenye ICU pale.
Okay. Yep. Kwisa. Okay.
Kuna section ambapo wakifikia wanaanza kutaja watu wanaojua kuvaa na wasiojua kuvaa. Kwa hiyo kuna makundi makundi, unaweza kukuta labda wiki hii wametaja wabunge, wiki hii wametaja mawaziri, wiki hii wametaja mastaa wa kike, wiki hii mastaa wa kiume, wiki hii wazazi, wiki hii watoto.
Okay.
Unajua zile hawaogopi mtu, wanamchana mtu, hujui kuvaa, unajua kuvaa.
Haogopi yani mtu. Kwamba wewe hujui kuvaa. Mm. Sawa.
Sasa wiki iliyopita ilikuwa ni watoto, au sio?
Yep. Mm. Wa mastaa.
Watoto wanaojua kuvaa, watoto wa mastaa wanaojua kuvaa.
Sawa.
Walitajwa watoto wengi sana, wakina Jaydan, watoto wakina Dylan, wakina Tifa, wakina nani, kila mmoja alitajwa, au sio?
Mm. Dylan. Mm. Yep.
Sasa kwa kina Tifa na Nilani, Juma Lokole alisimama akasema kina Tifa na Nilani hawajui, hawajui na hawajui tena.
Mm. Tena kuvaa.
Kwisa alicheka sana, Maimartha alicheka sana.
Kwamba leo kweli
Yani hawakatai, hawampingi Juma Lokole, lakini wanasapoti na kwamba si wale watoto kweli, watu wengi wanasemaga hawajui kuvaa, au sio?
yeah. Mm. Wanasapoti. Wanasema kwamba hivyo. Kwamba
Kwa hiyo sasa Juma Lokole aliposimama kukazia, ndio maana wakawa wanacheka sana kwamba jamaa amekazia kweli kweli, hajaogopa kwamba ni mtoto wa bosi wake, mtoto sijui wa nani yake.
jamani mtoto wa Diamond. Mm.
Lakini tunafahamu kwamba mtoto kupendeza ni mama, baba hahusiki.
Yeah, sure. Of course. Ila sometimes baba kama
Wewe kweli utache kwenda kutafuta hela uanze kuvisha mtoto?
unaweza kama pia mzazi pia wa kiume unaweza ukawa unanunua viungo fulani, labda umepita sehemu ukaona sasa kinguo hiki nikimvalisha mtoto wangu kitamkaa. Kwa hiyo pia na mzazi pia wa kiume, ila kwa asilimia tunasema kwamba mwanaume ni kwa asilimia chache sana, lakini mwanamke kwa sababu ndo anayekaa naye, anashinda naye mara kwa mara, yeye ndo anakuwa anampangilia nguo. Vaa hii, vaa hiki, vaa hiki, vaa hiki. Kwamba watu wanasema kwamba Tifa wanavaa nguo za gharama sana, lakini sio haziwapendezi.
Haziwapendezi.
Umeona?
Okay.
Yani zile nguo kwamba ukisema kwamba itaamini kanunue nguo kama ya Tifa, unaweza ukarudi unatoa machozi. Bei yake unaambiwa milioni 6.
Unaweza ukakojoa dagaa.
Ukarudi kabisa una wala hata dagaa, ng'ombe kabisa inatoka na mapembe yake. Kwa maana yake ndo wanavaa nguo za bei lakini haziwakai fresh. Baadhi ya nguo, sio zote, ni baadhi ya nguo, sababu kuna nguo unakuta wamewaka watoto wamependeza.
Okay. Yeah.
Mm.
Sasa jana pia bwana, baada ya kuwa amefika Tifa, Nilani pamoja na mama yao, mama yao alikuwa ametupia kwa sababu Juma Lokole anasema Zari Boss Lady anajua kuvaa, anapendeza, lakini watoto wake anasema liwaldo na liwe, vaa hiyo hiyo.
Yep. Sawa. Sana. Hiyo hiyo, twendeni.
Ndio maana hata kipindi kile ambapo Tifa alikuwa amevaa kanguo fulani ka juu hivi, kakawa kama kamechanika.
Mm.
Sasa watu wengine wakasema ni fashion, wengine wakasema imechanika, unajua zile, lakini mama ni don't care, unaona zile.
Yeah. Ndio hivyo kabisa, nimechanika yani ana Kwamba pigeni hivyo hivyo tu.
Sasa Kalima Story bwana, baada ya hawa watoto kuwa wamefika, akaweka ile video ambayo ya ICU wakina Juma Lokole wanasema kila Tifa anajua kuvaa, na ukiangalia kweli wale watoto pia walikuwa wamevaa kawaida.
ICU. Mm. Kawaida.
Kalima Story akaja akasema du, bongo raha sana isee. Hivi Zari Boss Lady umeona hii clip? Unaweza kwamba utakuta hakuna mtu anayemfikia Zari kwa maisha zaidi ya hiyo midomo yenu. Anasema nyie wenyewe kuvaa ni zero. Anasema kwamba hakuna mtu, utakuta hakuna mtu anayemfikia Zari maisha zaidi ya hiyo midomo yenu ambayo mna nyie wenyewe hata kuvaa pia ni
Mm. Zari maisha. Mm. Okay. Okay, kwa maana hapo mimi alafu nilikuwa nahisi Kalima Story kumwambia kwamba Zari umeona hii clip, maana yake ile clip ya ICU. Alafu Juma Lokole hapo anaonekana anamkumbatia Zari. Kwa maana yake kama vile anakufanyia unafiki, kashaachana watoto wako hawajui kuvaa, alafu leo hii tena anakuja na kukumbatia kumbatia.
kwa lakini vile vile hapo manake pia Juma Lokole alikuwa anawacheki watoto wa kawaida.
Vipi tena wamevaaje vitu vya kawaida.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba mwenzenu hana chuki kama nyie, na ndio maana anazidi kunenepa na kufanikiwa, sio kama wewe na roho yako mbaya wewe dada.
Kwamba wewe pamoja na dada yako Mange Kimambi kuna nepa amwezi, mtabaki kuwa kuni siku zote. Huyu mwingine anasema kwamba watoto wanahangaishwa hawa, yani kama kimbunga kwamba yani kama kimbunga Jobo tu alivyokuwa anahangaisha watu,
Wamefanya sasa, yani wanahangaikaje watoto?
labda kuletwa huku huku kupelekwa kule.
Sasa huko si ndo kwao huko nyumbani.
Sasa kwamba wanajaji maisha ya mtu, umbea tu. Wanaume wazima kazi kujaji maisha ya watu. Nyie mnavaa kwamba nyie mnavaa masina anasemaje kwamba nyie mnavaa masina bwana. Masina bwana ndo nini?
Masina bwana.
Sasa kwamba huyo Carrymastory mpaka sasa hivi hajalala. Du, anasema kwamba kazi ni kutafuta maneno tu kwa mtu ambaye hata hana time na nyie. Kwa sasa kwamba wabongo punguzeni umbea bwana. Da.
Huyo anasema hivyo naye pia hajalala, yuko kwenye peji ya Carrymastory.
Wewe mwenyewe amecomment.
Yaani wewe mwenyewe
Kwamba wewe mpaka sasa hivi hujalala, kazi kutafuta maneno. Wewe mwenyewe kumbe umeenda kule kutafuta maneno ya watu.
na wewe umepita acha kidogo usingizi la upo, ngoja niende kwa Carrymastory niangalie hapo kuna story moja mpya. Kwa akakutana nao afu anasema kwamba hujalala mpaka sasa hivi, na wewe ulikuwa unafanya nini kwa Carrymastory?
Wewe unafanya nini? Wewe mwingine anasema kwamba du, watoto wa Mondi leo hawajui kuvaa. Tifa na Nila na Dylan anayejua kuvaa ni NJ peke yake. Yeah, of course ndicho kitu ambacho alikisema kwamba NJ pekee ndo anayejua kuvaa.
Ukisema kuvaa
Dylan yeye kuvaa kwake mpaka siku za sikukuu au siku za birthday.
kwamba siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa au kuna
Au yule Fantasy.
unajua kwa unavaa siku ya matukio. Siku za kawaida
Kwamba Fantasy hajui kuvaa kwa sababu yeye anavaa siku za matukio tu.
watu wana mambo.
Tunataka tuone maisha yako ya kila siku unaonekanaje.
Kila siku unavaaje, unaonekanaje? Kwa hiyo ni Jay akajichotea pointi zake.
NJ wanasema kila siku ni msafi,
Sasa si mara moja moja wewe tunakaonaga akikaposti leo kwamba kameng'aa tena kata mwezi mzima anakuja tena akaposti, anakaogesha pia alafu akapiga picha.
anakaogesha anakavaa nini.
Eti kila siku ni msafi. Juma Lokole ana mbwembwe.
Anasema kwamba acheni majungu mbwenye, wanaume wazima mmekalia umbea tu, sio? Tafuteni kazi za kufanya, nyie kwenu wanajua kuvaa. Huyu mwingine anasema kwamba usitutafutie ugomvi tafadhali. Anasema kwamba hawa ndio Watanzania na leo huyu huyu ndio kampokea na kesho atamsifia mpaka siku akiondoka. Watanzania shikamoni, Mungu anawaona.
Juma Lokole, hawa ndo Watanzania. Wakina Juma Lokole ndo Watanzania. Nikampokea na anaendelea kumsifia na siku akiondoka tena anaweza kurudi kule kule. Zari ni mnene.
Huyu hapa anasema kwamba unachongea kwamba unachongea mtu ujue. Carrymastory sio uzalendo huo. Kwamba Carrymastory anamchongea.
Anamchongea Juma Lokole, sio uzalendo huo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.